Kwa lugha rahisi, majaribu yote ambayo shetani ibilisi anayoyafanya kwa wanadamu yanatokana na uhitaji mwanadamu au mazingira na hali aliyonayo. Yesu Kristo anaambiwa na shetani abadilishe mawe kuwa mkate ili ale, kwa sababu alikuwa ana njaa. Hata hivi leo shetani hachezi mbali, anacheza na uhitaji na mazingira na hali mtu alionayo ili aweze kumjaribu. Lakini yoyote yule mwenye maarifa na ufahamu wa Mungu huwaga hali iliyomzunguka, mazingira yaliyomzunguka na uhitaji wa kibinadamu hauwezi ukamshikilia na kumweka hapo chini, kwa maana maarifa au ufahamu wa Mungu uko juu ya uhitaji, juu ya mazingira na hali za kibinadamu tulizo nazo. Yesu anamwambia mwanadamu, mtu hataishi kwa chakula tu, bali ataishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, neno la Mungu, neno la Kristo, uzima wake au nguvu yake ni ya muendelezo. Haishii tu hapa katika mfumo wa dunia hii. Yesu anaambia kwenye Luka 21 mstari wa 33, andika Luka 21:33, anasema dunia na vyote vilivyojaza ulimwengu vitapita, yaani mambo yote ya duniani yapita, lakini neno langu halitapita. Maneno ya Mungu waga lazima yatimize kile ambacho Mungu alichotuma au alichokiagiza. Maneno ya Mungu ni ya umilele. Yote yaliyoumbwa na Mungu, dunia na vyote vilivyomo, kuna siku vitapita, vitakuwa ni mwisho, vitaisha. Lakini kile ambacho kilichoumba hivyo vitu vyote, ambayo ni neno la Mungu, ambayo ni sauti ya Mungu, hainaga mwisho, ina umilele. Kwa hiyo Yesu wakati anamwambia shetani ibilisi, mtu hataishi kwa kutegemea vitu vilivyoumbwa na neno la Mungu, vilivyoumbwa na sauti ya Mungu, bali ataishi kulingana na sauti inayotoka kwenye kinywa cha Mungu, neno la Mungu. Inamaanisha tukitegemea neno la Mungu au sauti la Mungu, tutauona uzima na tutaiona nuru katika maisha ya dunia hii. Hata dunia hii itakapoangamizwa, tutakuwa na maisha mengine ya umilele. Tegemezi letu liwe katika neno au sauti ya Mungu. Katika neno au sauti ya Mungu ndiyo kuna uhai, ndiyo kuna uzima na umilele wa maisha yetu. Nisikize vizuri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12 na 13, anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Sitatiwa, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitoesha vyote viwili, yaani tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Mtume Paulo anaandikia kanisa la Korintho, anazungumza mimi na wewe, anasema chakula ni kwa ajili ya nini? Ya tumbo. Na hili tumbo liliumbwa kwa ajili ya nini? Ya chakula. Lakini vyote viwili, chakula pamoja na tumbo pamoja na mwili, vitafanyaje? Vitaondoshwa. Tusipotegemea neno la Mungu au sauti inayotoka kwenye kinywa cha Mungu, maana hiyo, katika hiyo tuna garantia ya uzima wetu na kufanikiwa kwetu na kustawi kwetu tukiwa katika huu mwili. Hata huu mwili utakapotoweshwa, kutakuwa na maisha ya umilele, maisha ya baadaye. Nisikize vizuri. Anazungumza katika kitabu cha Waebrania sura ya 12, anasema kuanzia mstari wa kwanza, anasema kwa sababu tu tuko katika mbio, katika mashindano, tuweke kando kila aina ya mzigo mzito na kila aina ya dhambi inayotuzingayo kwa wepesi.
Tuweke kando kila aina fadhaa, kila mizigo na kila aina dhambi inayotuzinga kwa wepesi, kila kinachotuzuia katika mwendo wetu, safari yetu ya imani yetu katika Yesu Kristo, na tuweke kando. Alafu anasema mstari wa pili, tumtazame Yesu Kristo, yeye aliye mwanzilishi na aliye mtimilizi wa safari ya imani yetu. Anasema Yesu Kristo aliweza kuiona aibu, fadhaa na mateso mbele yake, lakini akaona yale mateso si kitu kwake, kwa sababu nyuma ya yale mateso aliweza kuona ule utukufu utakaofuata. Yesu Kristo alijua kwamba lazima ateswe, lazima akamatwe, lazima afe na afufuke ili aweze kupewa mamlaka juu ya vyote. Aliona ule utukufu, aliona kule kuketi katika mkono wa kuume mwa Baba. Aliona ile mamlaka ya mbinguni, duniani na chini ya ardhi atakayokabidhiwa. Kwa hiyo mateso alikuwa anapitia yalikuwa ni ya kitambo kidogo tu, yalikuwa sio kikwazo kwake. Fadhaa na matukano yalikuwa sio kitu kwake. Aliuangalia utukufu wa mbele. Sisi kama familia ya Mungu au kizazi cha Yesu Kristo tunapaswa tusiwekwe chini tukashikiliwa na mfumo wa dunia kulingana na mazingira au hali tulizonazo au mahitaji tulionayo. Yasituweke hapo chini, yasitutawale wala yasituendeshe. Mtume Paulo anasema kwenye Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 18, anasema kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu, ni kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Mateso ya sasa, Paulo anasema hayapasi kuwa na maana kama ule utukufu utakaofunuliwa mbele yetu. Kuna sehemu Mungu anatupeleka kama waamini mmoja mmoja, na kuna sehemu Mungu anatupeleka kama kanisa. Katika kila hatua ambayo tunayopiga hivi leo, hatupasi kuangalia hali zilizotuzunguka wala mazingira. Hatupasi kuangalia jaribu la leo likatuzuia ule utukufu au ule ukuu wa Mungu siku ya kesho.